آمالنا بالله ودعاؤنا لله، لا نستعين سواه، لا نرتجي إلا لطف اللطيف يفوح، نغدو به ونروح، نور يغيث الروح من ذكر اسم الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila Huwa Allah na jina ya leo Alhadi jalla jalaluhu. Hamna neema kubwa Allah azza wa jal akupe kama neema alhidaya. Subhanallah, yani neema ya hidaya na neema ya afya, neema kubwa sana. Baada hizi hauna neema zingine Allah hajakupa, mafi mushkila, lakini neema ya hidaya na neema ya afya muhimu. Hata neema ya hidaya muhimu kushinda hata neema ya afya. Kuna watu hawana afya na hawana hidaya. A'udhu billah, nasal Allah alafia ya rabbal alamin. Ndio hivi tukiona dua ya ulama arasikhun fil ilm, ulama wale wakubwa walikuwa katika dua yao inna Allah azza wa jal awachie hidaya baada alivyoahidi. Subhanallah. Na hii Allah azza wa jal kwa vipi nzuri dua yao Allah kaiweka katika surati Ali Imran. Allah azza wa jal kaweka dua yao, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allahu akbar. Subhanallah, alikuwa yuko mtoto wa kike ana mashakil, anahisi hana taufiq, maisha yake yote yanaenda kwa vibaya. Subhanallah, baada ya muda maisha yake ni badilika, yani kuwa mazuri, yanaenda kwa vizuri, mwenyewe hali yake, nafsia yake nzuri. Kaulizwa, initokea nini katika maisha yako? Akasema, nilihudhuria dars na nikafahamu maana ya jina ya Allah Alhadi. Njoni leo tufahamu jina ya Allah Alhadi jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Hii jina almafrud, yani hatuwezi kuishi bila hii jina katika maisha yetu. Subhanallah, hii jina inakuja katika pahali pawili katika Alqurani Karim. Allah azza wa jalla anasema, wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Wallah azza wa jalla anasema fi surati Al-Furqan, wa kafa birabbika hadiyan wa nasira. Nini maana ya jina ya Allah Alhadi? Alhadi yule anaahidi ibadi yake na anawaonyesha njia ya haki na anawaongoza kwa njia ya haki subhanahu wa ta'ala. Pia Warabu walikuwa wanasema hadaitu rajula tariq, bimaana namuonyesha njia ile sawa sawa. Yani alhadi hapa katika hadaitu rajula tariq bimaana dalil, yani yule anakuonyesha njia au anakufahamisha. Hauwezi kwenda pahali zamani mathalan hamna Google, ila kuna mtu atakuonyesha yule njia. Alhidaya namna zake nne. Ibn Qayyim anasema namna za hidaya nne. Kwanza hidaya amma, yani watu wote hii hidaya Allah anawapa, bani Adam, jini, wanyama, anawapa hii hidaya. Hii namba ya kwanza. Allah azza wa jalla anasema alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Thumma hada, yani kampa kila mtu sura yake ile haifanani, na kakupa katika mwili wako kila, yani miguu nini, namna ya miguu wanafanya nini, miguu ya kutembea, mikono ya nini ya kufanya kazi, ulimi wa kuzungumza, masikio ya kusikia, macho ya kuona. Kila kitu Allah azza wa jal hata katika mwili wako kaitengeneza na kaifahamisha Inu kazi yake iwe hivi. Subhanallah. Yani wewe ukimwona mara nyingine mtu kapoteza akili au nini, anakuwa hata mikono yake hayaendi sawa, uso wake unabadilika, macho yake unahisi hayuko sawa. Subhanallah. Fa Allah azza wa jal kapea kila kitu, hata katika mwili wako, so mwili wako tu na mwili wa ndege na mwili wa wanyama. Ukimwona ndege, Allah azza wa jal kamjalia mdomo wake mrefu. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kuchukua chakula kuitia pia katika mdomo ya watoto wake. Subhanallah. Nani kamfundisha? Allah azza wa jalla alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Subhanallah. Vipi kawafundisha bani Adam na wanyama, mwanamke na mwanaume wawe pamoja, wajue vipi kuleta watoto. Vipi kamfundisha yule mtoto swa wa wanyama au wa bani Adam apate chakula chake. Subhanallah, Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii hidaya ya watu wote, bani Adam, wanyama, ndege, kila mtu kamuomba Allah azza wa jalla, yani kamukhluq, na akamfahamisha kila kitu katika mwili wake kinafanya nini. Subhanahu wa ta'ala. Tunakuja katika ya pili, hidayat albayani wadalal. Hii hidayat albayan wadalal, ujue kheri na shari, ujue kama ukifata hii njia utakuwa katika njia ya kheri, na ukifata katika hii njia utakuwa audhu billah katika njia ya shari. Na ndio hivi Allah azza wa jal kasema fi Quran Karim, wa likulli qaumin had, yani kila watu Allah anawaleta, ila analeta mtu awaoneshe, anawaongoza. Subhanallah. Allah azza wa jal kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah azza wa jal kashusha vitabu, Al-Quran, Taurat, Injil, subhanallah, na akaleta maanbiya na rusul, na akaweka hukum na sharia, halal, haram. Na hii hidaya Allah anakuonesha, subhanallah. Na wewe sasa utakuwa na akili yako, utaifikiria, utaichukua au utaiwacha. Ndio hivi Allah azza wa jal alivyowataja Thamud, qaum Saleh, kasema nini? Wa amma Thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala alhuda. Yani Thamud tuniwaonesha, tuniwaongoza, lakini hawajataka hidaya, walitaka wawe kama hawaoni. Subhanallah, wanataka ile wawe katika kiza na dhulma. Subhanallah. Kwa hiyo hii maksud ya hidaya, hidaya kuongoza, ya kuonesha, ya kukufahamisha. Na hii yule anayemiliki hii manabii, anamiliki marasul, anamiliki salihin, anamiliki wale watu wanafahamisha watu dini, ulama, na wazazi kwa watoto wao. Ama hidaya ingine, hidaya al-ilham na tawfiq, yani Allah akujalie majalio, akuongoze. Subhanallah, haimiliki illa yeye wahda azza wa jal. Ndio hivi subhanallah, Allah azza wa jal kaleta kwa kila watu nabii, subhanallah, na akaonyesha njia na akawafahamisha na akaweka burhani na hujja na akawatisha na akawafahamisha kama kuna moto na kuna janna, na akaonyesha halal na haram. Subhanallah. Sasa wewe utachagua nini? Hal kwa mkono wako utachagua ile kheri na ile njia alikuonesha, au utachagua njia ya kiza na njia ya kipofu? Hii ndo Allah azza wa jalla. Na hii kitu inatisha jamani, kwa sababu mara nyingine unaambia mtu kama hii haram, kwa nini unaifanya? Kwa nini anakuambia niombee Allah nihidi. La, mwambie subhanallah, Allah azza wa jalla kashakuhidi, kashakuletea, kashakuonesha, kashakuongoza. Wewe bas itafute. Hal we nia yako unataka hii njia? Utafute, ufahamu, uwe unayo ilmu, wala unikaa unasema Allah atanihidi. La, Allah azza wa jalla kasema kwa qaum Thamud, Wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala alhuda, yani Allah kashakuonesha na kakuongoza na kashakuambia hii haram, kwa nini unikazania uifanye? Na Allah kashakuonesha. Kwa hiyo hii katika mkono wako mwenyewe, mafrudhu jahid nafsi yako. We ukianza ukajahid nafsi yako ukajaribu uwe katika njia sawa sawa, Allah azza wa jalla atakushushia hidaya katika moyo wako. Nasal Allah alazim rabb al-arsh alazim atujalie alhidaya na alafia na salama. Na alhidaya ilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inno hidaya ya kuonesha na kuongoza na kuwafahamisha. Ndio hivyo Allah kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Pia Allah azza wa jalla kasema an alquran alkarim, Quran alkarim, inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Subhanallah. Kisha inakuja namna ile ya tatu ya hidaya, na hii asal Allah alazim rabb alarsh azim atujalie tuwe tunayo, atujalie katika hii hawa watu aliwahidi, na atujalie tuwe tunayo bahati kubwa na nasib kubwa katika hii hidaya. Inaitwa hidayat at-tawfiq wal ilham. Maana hii hidaya ya tatu, yani Allah akuwafiq, Allah mwenyewe akujalie, Allah akutilie ndani ya moyo wako. Subhanallah. Na hii haiwi illa billah azza wa jalla, yeye peke yake. Yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah azza wa jalla anasema wa in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhill. Subhanallah. Na akasema wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa innaka la tahdi man ahbabt, lakini Allah azza wa jalla ndio anahdi. Subhanallah. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi, akitaka kumhidi mtu hawezi. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema daima katika khutba au dua, man yahdi Allah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Subhanallah. Na hii alhidaya tunaweza kusema vipi Allah anajalia ndani ya moyo wako, anayotesha imani ndani ya moyo wako. Vipi Allah azza wa jal anaifufua hii imani ndani ya moyo wako. Vipi Allah azza wa jal anakhluq hii imani ndani ya moyo wako, na hii hidaya inakuwa ndani ya moyo. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Allah azza wa jalla anasema nini? Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim. Kisha tunakuja hidaya namba 4. Hidaya namba 4, as'al Allah al-azim rabbal arsh azim anitujalie sisi wote ya Rabbi, wale wananisikiliza na mimi nao ya rabbal alamin, na familia zetu na mama zetu na baba zetu na waume zetu na watoto zetu na wapenzi wetu wote, alitujalie hii hidaya, alhidaya ila aljanna. Allah azza wa jalla anasema kwa watu wa ahli aljanna, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Allahu akbar, yani Allah katuhidi mpaka ila aljanna. Na anasema Allah azza wa jalla, sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Allahu akbar. Na kuna kitu muhimu katika hizi hidaya nne nilizitaja, la hazitakuwa ila kwa taratibu, yani lazima iwe hidaya ya kwanza, kisha inakuja ya pili, kisha inakuja ya tatu, kisha inakuja ya nne. Haiwezekani utapata hidaya ya pili hujaipata hidaya ya kwanza. Lazima uzipate hidaya zote kwa vile vile, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Subhanallah. Na hauwezi kupata hidaya ila janna kabla hujapata hidaya ya tawfiq na al-ilham. Allahumma biismika alhadi ya Allah ij'alna mimman hadaytahum ya arhamar rahimin. Tayib, subhanallah, tuje tufahamu alhidaya, kwa sababu uwe Allah kuhidi lazima uwe unayo vitu 10. Na hata katika salah Allah azza wa jalla katujalia al-Fatiha, tunaomba katika al-Fatiha dua ihdina as-sirata al-mustaqim. Subhanallah. Nitakuja kukupa mithali katika salah, kisha katika ibada zote zinaingia. Kwanza nikufahamishe hizo 10 ziwe unayo, ndo Allah anakupa zile hidaya zote. Subhanallah. Kwanza anakufundisha, Anakupa ilmu, anakujalia ujue fadhili ya hii sala na ujue kama hii sala faridha. Unaona? Kisha ya pili, anakujalia mwili wako uamke ufanye hii wajibu ya Allah azza wa jalla. Ya tatu, anakujalia ndani ya moyo wako unataka uifanye sala na uifanye katika time yake, na wa illa Allah azza wa jalla atakujalia uwe una uvivu. Subhanallah. Ya nne, anakujalia inu uifanye sala sawa sawa. Ya tano, anakuthabit kwa sababu uendelee. Watu wengi audhu billah, anasali mara moja anawacha, au anasali mathalan dhuhur au asr, hasali maghrib au isha. Subhanallah, tunamwomba Allah salama, lakini Allah anakujalia uendelee. Ya sita, Allah azza wa jal hata ukiwa mashghul au mathalan unayo kazi, unayo mali, unayo biashara, unayo, lazima katika moyo wako unakuwa una wasiwasi, nataka kusali saizi time ya sala, unaweka katika moyo wako. Hata mama na watoto wake au mtoto unaye mdogo, utakuwa unamwita mtu au utajaribu mlazi mtoto kwa sababu ifanye ile sala kwa time yake kabla time haijaisha. Fa Allah anakusaidia kwa sababu wewe ndani ya moyo wako unataka kuifanya ile sala. Ya saba, Allah anakupa hidaya, na hii hidaya subhanallah inakujalia baada wewe kusali unataka ujue zaidi, unataka uwe unaye khushu' mathalan, unataka kufanya qiyam al-layl, unataka kufanya sunan, unataka kusali zaidi, unaanza kuuliza nataka kujua sala nyingi vipi zinafanywa na hivi. Subhanallah. Ya nane, Allah azza wa jal anakuacha ujue ndani ya moyo wako kama hii sala inu sila, subhanallah, hii baina yako na Allah azza wa jal, kamba subhanallah, baina yako wewe na Rabbil alamin, na hautapata ridha ya Allah azza wa jal illa usali. Kwa hiyo utakuwa unaifanya sawa sawa, sio kama vile yoga au riadha au unaifanya, la, unataka uihisi ndani ya moyo wako, kwa sababu moyo wako unapenda ile sala, unajua kama hii mi al'an niko katika hadhara ya Allah azza wa jal na baina ya mikono yake subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, unakuwa unaogopa. Wanasema rubba musallin wa salatuhu tad'u alayhi, yauzu billah. Yani kuna watu wanasali na sala yake inamwapisa, a'udhu billah. Wa kam min da'in du'aahu mardudun alayhi, a'udhu billah. Na kam mtu anaomba dua na dua yake inarudi kwake, a'udhu billah. Na ya tisa, inno unajua kama wewe fakir na Allah azza wa jalla yeye ndo kakupa hii hidayah, yeye ndo kakujalia uamke usali. Subhanallah. Falaula Allah, bila Allah azza wa jalla haujahidi wala hujafanya raka wala hujasujudu. Hii min Allah azza wa jalla. Bila Allah azza wa jalla, yeye ndo kakujalia hii nguvu, hii imani ndani ya moyo wako, na unajua bila hii hidayah utakuwa katika adhab duniani na akhira, na dhiki na mashaka. Na ya kumi, pia utakuwa unaona njia ya wale watu wabaya na watu wanafanya maasi na watu waniwacha hii sala, hautaki uwe nao, na utakuwa unaona njia ya watu salihin na maambia, na Allah azza wa jal anakujalia uwe katika ile njia ya sirat almustaqim, njia ya anbiya na sidiqina na shuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa, njia ya awliyao alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii na mfano katika kumi vipi hidayah inakuja, na kila amal Allah akikuhidi inakuwa katika hivi, itakuwa sawa sawa, ihdina sirata mustaqim. Kisha subhanallah, alhidayah hidayah mbili. Allah azza wa jalla anasema walladhina ihtadu zadahum huda. Kwanza Allah anakuhidi, anakupa hidayah, kisha anakuzidisha hidayah. Subhanallah, kama vile toba, Allah azza wa jalla kwanza anakupa ruhusa utubu, subhanallah, kisha ukitubu Allah azza wa jalla anaikubali ile toba.
Subhanallah, fataba alaihim. Kwanza Allah azza wa jal anakupa ruhusa fi tauba na anakujalia uipende ile tauba, kisha anakukubalia na anakusaidia vipi uwe katika njia ya tawabin. Yule mtu ataamin kwa jina ya Allah Alhadi atakuwa daiman anajaribu awe min almuhtadin. Taib, vitu gani vitanisaidia niwe katika njia ya hidaya? Awal shay, kitu cha kwanza natadabbar, natafakkar kwa khalqi ya Allah azza wa jalla. Niwe nikiwa natoka nasafiri, niko hata njiani, na kuwa nafikiria kwa vipi Allah azza wa jalla kakhluq hii samawat, vipi al-ard, vipi mwili wangu. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ya pili, القرآن الكريم. Allahu akbar. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin. Hii Quran hidaya. Wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahma. Soma Qurani, hata kama hujui kusoma, jaribu jifundishe, ingia madrasa, lete mwalimu, jaribu ishike hadha alquran kwa vyovyote. Allah azza wa jal atahidi moyo wako, subhanallah, na atakuweka katika njia ya sawasawa, njia ya sirat mustaqim. Ya tatu, soma sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza daiman nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunna yake kafanya, umpende na umfahamu na ujue maisha yake, na utazidi kushikilia sunna yake sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jalla anasema wa in tuti'uhu tahtadu, yani mkimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakupa hidayah. Kwa hiyo ujaribu umfuatilie sunna yake na umtii sallallahu alaihi wasallam. Na anasema Allah azza wa jalla wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mtume anatupa hidayah kwa sirati Allah azza wa jalla, anatuongoza, anatuonesha. Subhanallah. Yule pia ujaribu jijahid nafsi yako katika jihadi ya nafsi yako, ujaribu uwe daiman uwe katika njia ya sawasawa. Unajahid, utadondoka, utafanya makosa, utamaasi Allah azza wa jalla, lakini unafanya jihad na nafsi yako. Kama utatubu, hata kama utarudi, utatubu tena, utastaghfir, utamudhkur Allah azza wa jalla, utarudi katika ile njia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa hiyo jihadi ya nafsi yako ufunguo wa hidayah. Kisha ya nne, uwe mbali kwa kila kitu inakukinga kwa hidayah. Yani mara nyingine simu katika mkono wako, internet inakukinga, unaona mambo mabaya, unasikiliza mambo mabaya. Hii yote inakuacha uwe mbali kwa hidayah. Ingine namba mbili, inakuacha uwe mbali an hidayah dhulm, usidhulumu. Inna Allaha la yahdi alqawma dhalimin. Subhanallah, ukidhulumu unakuwa mbaya katika hidayah. Ogopa kama mtu mfanyakazi chini yako au uko katika kazini, uogope usimdhulumu mtu. Aya 10 katika Al-Qur'an Al-Karim, Allah Azza wa Jal ana kunyima hidayah kwa sababu yule mtu alidhulumu. Dhulm dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma moja inakuja dhulumat nyingi siku ya Kiyama. Pia uwe mbali uongo. Subhanallah, Allah Azza wa Jalla anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhab, yule mtu anaongopa Allah hampi hidayah. Jaribu uwe mbali. Subhanallah, yule uongo unakuwa mbali min Rabbil Alamin, mbali kwa janna, unakuwa karibu kwa moto. Allah Azza wa Jalla anajalia katika moyo wako unakuwa ran, unakuwa kama inakinga kwa mtu yule anaongopa, anakuwa mbali hata kwa watu, a'udhu billah, na moyo wako unakuwa una dhulma, subhanallah, na haipati ile hidayah min Allah Azza wa Jalla. Inna Allah la yahdi man huwa kadhab. Na pia uwe mbali kwa israf. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Ona hapa musrif na kadhab, yule anafanya israf Na muongo. Subhanallah. Na pia uwe mbali kwa fisq. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Nini alfisq? Unaona mtu subhanallah, unamuonesha kila kitu, unamwambia hii haram, haifai ufanye, na kila kitu wazi, na unamwambia qala Allah qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kila kitu na madalili na nini, lakini anakazania ile ile madhambi yale anafanya au ile hii, moyo wake ushajaa fisq. Allah hamtaki awe katika njia ya haki, anakuwa fasiq, a'udhu billah. Allah azza wa jal, Qatada anasema, Qatada min alulama anasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin, yani wahawa Bani Israil fi surat al-Baqara wanifsuq, yani wanijaa moyo wao, hawataki haki, wanakuwa mbali, maa annu kila kitu inaonyesha kama hii njia sah. Allah azza wa jal akawacha katika dhalala, faadhallahum subhanallah, fa ala fisqihim, wao wanianza fisq, faadhallahum. Na wanakuambia kullama zada alabd fi asbab alhidaya kullama zada Allahu fiha, yani kila ukitata hizi sababu za hidaya nilikwambia unataka uwe uzidishe katika ile hidaya, Allah azza wa jalla anakuzidisha hidaya. Walladhina ihtadu zadahum huda. Allahu akbar. Yani wewe unajaribu usome Qur'ani, zile sababu za hidaya zote nilizitaja, unajaribu we uzifanye, Allah azza wa jalla atakuongeza hidaya. As'al Allah al-azim rabb al-arsh al-azim inno atujalie tupende hidaya, na atujalie sisi na watoto wetu na familia zetu na wapenzi wetu wote tuwe katika njia ya hidaya ya Rabbal alamin. Ndio hivi tunasoma katika, ona Allah vipi anaipenda hidaya, anakutakia uwe hidaya. Ndio hivi katujalia katika sala yetu tusome al-Fatiha, na yule mtu hasome al-Fatiha kama hajasali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Wewe unaiomba hidaya subhanallah katika kila sala na kila rakaa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hizi sasa na kuonesha zile dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazisoma na ziko nyingi sana, lakini nakuchagulia vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda alhidaya. Akiamka sala ya usiku alikuwa anasoma, anasema katika dua yake, Allahumma rabbu Jibrila wa Mikaila wa Israfila fatiru samawati wal ard alimu lghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi biidhnik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah azza wa jal inno amhidi katika ile watu wanigombana. Subhanallah, lianna hidaya ndo maisha ya moyo. Na ajabu subhanallah inno hawa malaika watatu wote wanimuwakka Allah azza wa jal kawajalia kwa wawe katika maisha haya. Jibril alayhi salam yeye muwakkal kuleta alwahi na kuleta risala na hii maisha ya moyo. Allahu akbar. Sayyidina Mikail alayhi salam yeye Allah azza wa jal kamjalia alete mvua na hii maisha ya wanyama na mwili na dunia. Israfil alayhi salam yeye muwakkal kwa kupiga katika nafkha fi sur, subhanallah, siku ya Kiyama, na hii arudishe zile roho za watu katika mwili na waanze kwa hisab. Subhanallah. Dua ya tatu, na hii dua jami' fupi na iko kila kitu. Wahdini liahsani alakhlaq wa ahsani alamal la yahdi liahsaniha illa ant waqini sayyi alakhlaq wal a'mal la yaqi sayyiha illa ant. Hai hii dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwomba Allah azza wa jalla amuhidi kwa akhlaq zile nzuri na amal ile nzuri, vitendo vile vizuri na akhlaq vile vizuri, na awe mbali na vile akhlaq mbaya na amal zile mbaya, na Allah ndio alhaadi. Na ya nne katika Salat alwitr na katika alqunut, tukisali witr na qunut kama ilivyokuja katika Al-Hasan ibn Ali anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanifundisha niseme katika qunut alwitr, Allahumma hdina fi man hadait wa'afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk subhanak innahu la yudhillu man walait wa la yu'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Subhanallah, kila ukisali witr jaribu usome hadha dua. Kasema fi man hadait, yani unaomwomba Allah azza wa jalla akujalie katika wale watu walimuahidi na wale watu katika as-salihin. Subhanallah, ndio hivi dua as-salihin, tawaffani musliman, nife na mimi Muislamu, walhiqni, yani niwafate wale watu bisalihin, walhiqni bisalihin. Dua ingine an Sayyidina Ali radhiyallahu anhu inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, kamfundisha hii dua, ihdini wasaddidni. Allah, kila amal ukitaka uifanye, kabla kuifanya, kabla kutoka, kabla kusafari, kabla chochote, ihdini wasaddidni. Na hii tunaona hata Sayyidina Musa alayhi salam alivyotoka kutoka Masr, kaogopa alivyokumua bila kusudi, yani yule Masri akaogopa, na yeye anatoka akasema nini? Asa rabbi an yahdiyani sawa sabil, kaomba hidaya ila tariq ya mustaqim, na hidaya yani amtengenezee mambo yake yote ya dini yake na dunia yake. Allahu akbar. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema dua ya Allah, ya rit kila siku uiombe asubuhi na mchana. Akasema Allahumma inni as'aluka alhuda, yani hidaya, wattuqa taqwa, walafaf. Alafaf nisifanye mambo mabaya na nikinike, yani niwe na kinaye na vitu vya watu si. Walghina, alghina niwe tajiri, tajiri kwa mali na tajiri kwa nafsi pia, nisiwe na tizama, nisiwe na tamaa. Subhanallah. Na hii dua inichukua kila kitu. Subhanallah. Kamwomba Allah azza wa jalla hidaya kamili ya hidaya, na taqwa shamil, taqwa ile kila kitu ile niwe nattaqi Allah azza wa jalla, nifahamu katika mambo ya dini yangu na akhira yangu na dunia yangu, niyafahamu kwa ilmu na min Allah azza wa jalla, na niwache haram kwa ilmu min Allah azza wa jalla. Hii ndio taqwa. Wal afaf, nisiwe nafanya haram na nisichukue mali ya mtu haram wala kitu hakifai kwa haram. Walghina ndo utajiri wa moyo na utajiri wa mali. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kaomba dua. Allah, ona yani jamani, ombeni kama hizi dua ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma thabbitni waj'alni hadiyan mahdiya. Allahumma inna nas'aluka biismika alhadi ihdina ila siratin mustaqim wayassir asbab alhidaya lana wab'id anna mu'awwiqat alhidaya. Allahumma biismika alhadi ihdina fiman hadait وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق سبحانك ولا يقضى عليك فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من وليت. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.